Nao msikilizaji, pale hivyo last year ikiendelea kuishaisha from pale hivyo September, October, November, December, tulishuhudia vitu mingi ambazo zilikuwa zina happen pale hivyo. Talk about success in education, eh? Ambapo pale hivyo watu walikuwa wakigraduate, a lot of people were graduating, na sisi zote tukasema pale hivyo congratulations to all of them now. Lakini kuna kisa pale hivyo kilinishtua ajabu, na leo nataka nikupigie story uniambie hii story wewe unaionaje? Story time, Magics Entertainment, the heartbeat of the street, the sounds of the night, the rhythm that keeps you moving. Msikilizaji wa kwangu, now kuna hiyo story, huyo jamaa pale hivyo ni kutoka pale hivyo Ukambani, Makueni County, county number 017. Msikilizaji, jamaa pale hivyo born and raised pale hivyo Makueni, akaenda pale hivyo high school akasoma pale hivyo, akapiga kila kitu yake pale hivyo. Jamaa akabahatika pale hivyo kupata mean grade ya B+. Kama tu kijana mwingine alikuwa na dream zake za maisha, alikuwa na goals zake za maisha, akasema pale hivyo mimi nataka kuwa daktari. Jamaa alipokuwa pale hivyo akafanya pale hivyo results zikatoka, akangojea ngojea, akajipanga. September pale hivyo kama kawaida akaingia one of the institution, one of the universities. Sitahitaji jina lakini iko hapa Thika Road, eh. Mnaijua maybe pale hivyo wengi wenu mnajua, na pia bado inaweza kuwa mlisomea pale. Jamaa before now that time pale hivyo September amekuja na wazazi wake pale hivyo. Of course everybody is happy for him, eh. Jamaa ameingia pale hivyo university. Before aingie university pale hivyo ameletwa na wazazi pale hivyo ile siku ya admission akakuja na wazazi wake, watu wa ushago pale hivyo, kila mtu amekuja na familia, yani kila mtu amekuwa na furaha mpito mpito. Wako zile zama zetu tumeleta waboy pale hivyo, atakuwa ana enroll pale hivyo. Acha tumpe jina, anaitwa Kevin ama Voke, acha tumuite Voke. Ule jamaa pale hivyo akaletwa na familia yao pale hivyo, being accompanied by the whole village pale hivyo, wakakuja wakafanya mambo yao. Jamaa akaadmitiwa pale hivyo kama tu venye inakuanga. Jamaa ako na miaka yake pale hivyo 21, akaanza maisha yake pale hivyo, akakaa pale hivyo hostel shule kidogo, akakaa pale hivyo kidogo before ajue life. The moment alikuwa anaingia pale hivyo from second year, manake second year ndo inakuanga kama pale hivyo form 2 back in high school, eh. Yule jamaa alipofika pale hivyo fresh hapo second year, jamaa akaanza kukua na vitu weird weird, akaanza kusikia manzi hii life ni kama inanibo. Akaanza kutafuta plans za venye atatoka pale hivyo zile ni za shule pale hivyo, talk about kukaa pale hivyo hostel za shule. Jamaa pale hivyo akafanya mpango, akatafuta keja, akasaka nyumba pale hivyo, akasaidiwa na marafiki, akabahatika kupata bed sitter pale hivyo. Maisha ikaanza kuchukua mkondo mwingine pale hivyo, akaanza kuata classes. Now he have the free, akona ile freedom ya mimi manzi niko kwangu sasa, sina mambo mingi. Akaona kaufa pale hivyo, akiamka nikamziki tu msikizaji. Jamaa akaanza kuata classes pale hivyo, supplementary zikakuwa mingi, miaka bado inaendelea kuenda, akaanza kubebwa na ile peer pressure ambayo huwa inapata watu pale hivyo campus. Akaanza kushikana marafiki pale hivyo kidogo kidogo, marafiki wakaanza kumpotosha, akajipata anafanya vitu ambazo zilikuwa weird weird pale hivyo, akaanza kupiga kamnyeso, yani akaanza kupiga kopo la mvinyo. Na unajua vitu zingine ukiambatanisha na masomo, msikilizaji, mambo inaanza kuchukua direction nyingine. Jamaa pale hivyo akaendelea pale hivyo akapiga vitu zake, na unajua kuna kuanga na ile mentality out inakuwa kwa akili. The moment umeanza kupiga sherehe inakuanga na connected na with some things, eh. Akaanza kufuata thick and thin, unaelewa msikilizaji, yani unaelewa tu ni venye nazungumzia. Jamaa akaanza kupiga sherehe pale hivyo na marafiki wake kila weekend, wanabariki ile kitu, wanabariki ile kitu, wanabariki ile kitu, wanapiga vitu zao pale hivyo. Jamaa akaanza kuingiwa na sherehe pale hivyo, akasahau dream yenye alikuwa nayo ya kukuwa daktari in future. Kumbe sasa anakuwa ana change ya kuwa daktari wa kutibu mzinga. Jamaa akaanza maisha yake pale hivyo, akapiga maisha yake pale hivyo, nao aulizi na mtu ako na ile freedom. Shule ya maache kuenda kidogo, miaka inaenda, akapiga hiyo mwaka ya kwanza second year, akaingia third year pale hivyo. Nyumbani pia anaongea na wao, anamuuliza mambo iko aje, uko sawa uko shule? Hey, kijana anasema yeye manze mimi niko fit, kila kitu iko poa, sina shida. Anatumia maokoto pale hivyo ya kulipa school fees. Akitumia school fees kama kawaida, jua kwa marafiki wanampigia pale hivyo Friday, na unajuanga Friday kila mtu anaimbanga ile ngoma fulani ya Christopher Martin, eh? Looking at my baby at the hiyo sasa ndo uanga wanaimba ikifika weekend. Jamaa akaanza kutumia fees pale hivyo, anatumia kama 30K hivyo msikilizaji, anazirusha tu anazirusha juu, anajifurahisha, anajibamba na wanadada, si unaelewa hii mambo ya campus msikilizaji. Ni pale hivyo Thika Road, eh? Akaendelea kujibamba, akajibamba to the fullest, nikakuwa kweli amejibamba maisha yake pale hivyo. Wazazi wanamtumia pesa, jamaa hata ashughuliki, shule haendi, ni sherehe tu. Venye fourth year ilifika, Maisha pale hivyo sasa ika change differently. Sasa the time ya kugraduate inaendelea kufika, that is last year 2024. Jamaa akafika pale hivyo mwaka wa 4, supplementaries ni mingi ajabu. Kama hamjui supplementaries, ni exam ambazo huanga zinafanywa maybe kama uko na missing marks, ama maybe you fail to attend that exam, ama ulifanya tu ukaiata ama ukaanguka hiyo mtihani. Jamaa akafika pale hivyo for the year, sasa ile reality imemwanza kumuhit. Afya pale hivyo imezorotika vibaya sana, nyumbani haendi, haongei na watu wa nyumbani, nao maisha yake imechange differently kabisa msikilizaji. Time ya kugraduate ndio hii inafika, supplementary pale hivyo shule, mambo haishikiki manzini mingi ajabu hata kuliko units zenyewe msikilizaji. Now the boy alikuwa sasa pale hivyo maisha ikaendelea kuchukua direction nyingine. Time ya kugraduate ikakaribia kufika. Wazazi kama wanavyofanyanga wakaanza maisha yao pale hivyo, wakapanga kitu. Villagers wote wenye tu walikuwa wamemkusanya wakampanga pale hivyo, the moment alikuwa anaadmitiwa wakajipanga tu the same, wakakuja hapa Thika Road kusherekea graduation ya mtoto wao. Kama kawaida watu pale hivyo wamefurika furifuri na kujaa farafara msikilizaji. Wakakuja pale hivyo asubuhi, walikuja na basi ya shule imeandikwa hizi zile majina za ushago. Mama yake pale, mama ya kijana pale hivyo na wazazi wake wote, kila mtu ako na furaha mpito mpito, yani nyuso zao zinaonyesha tu tabasamu msikilizaji. Jamaa akafika pale hivyo akaendelea na maisha yake. Wazazi wakakuja graduation pale hivyo, wakafika mapema, of course early in advance kushuhudia kijana wetu. 4 years has not been easy for them. Little did they know that jamaa wetu pale hivyo hata kulingana na academic progress anafaa kukua second year saa hii juu hajafanya any exam. Wakafika pale hivyo wazazi wakafanya mambo yao, wakafika mapema saa 4, saa 5, kijana achukui simu, kijana haonekani hata karibu na the school compound. Wakaona tu jamaa fulani alikuwa anampita, wakamuonyesha, do you know this guy? Akamwambia, ai, huyo hata hakujangi, haonekanangi, na tulikuwa tunasoma na yeye. Mzazi akamwambia, oh, unaweza nisaidia kupata venye naweza mlocate, at least ni mtrace tuongee naye kidogo, tuko na kashida naye kidogo. Wazazi wake na familia yake na wanakijiji wote wakafuata the direction, wakaenda pale hivyo kwa nyumba that exactly venye tu alikuwa ameambiwa. Wakapata kijana yao ako pale hivyo ndani ametulia. Kitu ya kwanza akasikia bisho pale hivyo mlangoni. Kijana pale hivyo ametulia, zake zimeshika, sijui ni anaweza zimeshika kama nini, hata hajui ni wapi, lakini anaweza jisikia kwa umbali. Akasikia a soft knock at the door, akafungua msikilizaji. Kufungua tu jamaa pale hivyo anaangalia, anapigwa na butwaa. Kitu ya kwanza mzazi wake wa kiume ndo alifungua, ama his father, kufungua tu kenye alipatana nacho, he could not believe his eyes. Alikaribishwa na wanadada watatu pale hivyo ndani ya nyumba, walikuwa wakivaa zile suti ambazo Mungu aliwaumba nazo msikizaji, if you know you know. Sema kupigwa na butwaa, kijana pale hivyo ameanza kuaibika pale hivyo, zake steam zikakuwa flat kabisa, akakuwa sasa yuko sober kabisa, very sober. Mzazi akamuuliza, why are you not graduating? Jamaa tu kitu alifanya, akafunga mlango na akamwambia, it was so nice kukua huku, nyinyi mnaweza rudi nyumbani msikilizaji. So sometimes if you are there, kama pale hivyo uko campus, don't forget kitu yenye ilikuleta campus. We piga tu your things, maana unaona the dangers ama vitu ambazo pale hivyo, that is the reality, vitu ambazo huanga zina happen pale hivyo in the society. So mzazi hakuwa na otherwise, so umeamua hivyo, this is your life. That was very embarrassing for the parents. Imagine the whole village iko pale hivyo, hakuna mtu ameshuhudia ukigraduate, na kila mtu pale hivyo wazazi wamesacrifice their time, their money, pesa ambazo wangeinvest kwa something, maybe a business or wabuy a plot, Na uko pale hivyo maisha yako umeharibu, imechange a lot. So stay tuned. Wewe kaa tu, fuata maisha yako, do what you feel is right for you, but also remember to make those who wenye wamekuwa wakisupport, make sure that unawafanya wakuwe happy. Msikilizaji wa kwangu, that is a very embarrassing. Tupatane in the next episode.